Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa nishukuru sana kwa mwitikio wenu ambao mmeweza kufika. Kwa mara ya kwanza kabisa tujitambulishe. Sisi ambao mnatuona hapa ni moja ya uongozi wa Kuria Gang, lakini pia na artist ambao wapo Kuria Gang. Kuria Gang ni moja ya record label ambayo inapatikana mkoa wa Mara, ambayo inasimamia vipaji vya sanaa. Kwa hiyo lengo kubwa la kuweza kuwaita waandishi wa habari ni kuweza kuitambulisha lebo, manake ndio kwa mara ya kwanza tunazungumza na waandishi wa habari juu ya hii lebo. Tuna vijana wengi ambao wanajua na wanafanya sanaa vizuri sana. Sasa tumeona kwamba ni vizuri tuwataarifu kwamba kwa mkoa wa Mara tayari tuna record label ambayo inasimamia wasanii. Kwa kama kuna wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuimba, wa kuigiza, DJs, presenter, hoster, hyper, ni tuwakaribishe ili tuweze kufanya kazi na tuweze kuwafikisha ili watu pia waweze kuwaona. Sasa Kuria Gang tuko kwa ajili ya kuweza kusapoti wasanii wa aina mbalimbali. Hata ukiwa ni wa gospel tuna support kabisa kuweza kukufikisha pale ambapo unahitaji. Tulianza na kijana wetu wa kwanza kabisa Firstborn ambaye anaitwa Vance TZ, ambaye tumemtoa from the scratch mpaka sehemu hii ambayo kila watu wanamfahamu kwa ukubwa zaidi. Ukizungumzia kwa sasa hivi mkoa wa Mara, msanii ambaye anafanya vizuri katika wale A-list ya wasanii ambao wanafanya vizuri, huwezi ukaacha kumtaja Vance. Lakini hii yote ni juhudi ya Kuria Gang, lakini pia juhudi ya msanii mwenyewe. Kazi ambayo tumeifanya, tumeanza na kijana wa kwanza anaitwa Vance TZ, tutampatia nafasi pia naye ataongea. Ana uwezo mkubwa sana, atazungumza na ngoma zake ambazo ameachia au kazi zake ambazo ameachia. Lakini pia tukaona pia tumekaa tukapata kijana mwingine ambaye tunaona pia ana juhudi kubwa sana. Ndugu yetu anaitwa Mbongo. Lakini dhumuni la leo ni kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari juu ya issue ya Vance, lakini pia naye atazungumza. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nafikiri nimruhusu kijana wangu ambaye ni Firstborn wa Kuria Gang ambaye amefanya maajabu yake makubwa sana kanda ya Ziwa, Tarime na nje pia Tarime, nje ya kanda ya Ziwa Kenya. Shows amekuwa nazo nyingi sana, kwa hiyo naomba muweze kumsikiliza. Kwa hiyo karibu sana Vance.
Asante kwanza kwa waandishi wa habari ambao wameweza kufika hapa. Pia asante kwa kupewa nafasi kutoka kwenye uongozi wa Kuria Gang. Bana, kwa majina naitwa Vance TZ, mimi ndio firstborn wa Kuria Gang. Napenda kutoa kwanza shukrani zangu za dhati kwa all medias, maana bila nyie sisi tusingekuwa hapa. Kwa tunatoa shukrani zetu za dhati, mmetusapoti kuanzia zero mpaka asilimia hii tuliofika, tunasema ni asante. Maana kwanza nimeanza kurelease ngoma chini ya usimamizi wa Kuria Gang, media zimetushika mkono kuanzia Big Fish, tukaja Washa, tukaja Bandika. Mmetushika mikono kwa asilimia kubwa sana, I mean, kwa asilimia kubwa sana mmetushika mikono, tunasema shukrani. Pia bila kusahau kwamba Vance TZ siku ya leo tarehe 9 nimerelease ngoma ambayo inaenda kwa jina la Msela, ni freestyle session ya moto sana. Kingine naweza kusema kwamba katika mziki tunategemeana. Kwa sisi tunategemea nyie mtufikishie mziki wetu katika jamii, na pia nyie mnatutegemea sisi ili tuwape kazi, maana kazi yenu ni yetu na kazi yetu ni yenu. Sisi tunasema asante, si kama Kuria Gang, we are the gang of champions.
Sawa, huyo ndio Firstborn ambaye mmetoka kumsikiliza, anaitwa Vance TZ. Ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa sana. Tuliona mwanzo kabisa aanze na kazi zake yeye mwenyewe, alafu and then baadaye kutakuwa na collaboration nyingi sana. Tunayo collaboration ya Tundaman in exclusive, Bando MC in exclusive, na wasanii wengine wakubwa sana ambao hatuwezi kuwataja pia. YouTube anatumia Vance TZ, lakini pia Instagram anatumia official Vance TZ, lakini pia tuna page ya Kuria Gang pia ambayo Kuria Gang 2022 ukaweza kumfuatilia. Kwa hiyo ni kijana mwenye uwezo mkubwa sana. Tukizungumzia mwenye uwezo mkubwa ni mkubwa sana. Lakini pia tunao ma DJ, tunao watu wengine, lakini kwa leo pia niwatambulishie pia tena kijana mwingine ambaye tumejoin naye pia Kuria Gang na ataachia kazi yake tarehe 31. Amesha shoot, amesha record. Anazo kazi nyingi sana. Si mwingine ni Mbongo. Mbongo, karibu sana.
Hello guys, kwanza nashukuru kwa hii nafasi kubwa ambayo nimeweza kuipata. This is a great chance kwangu.
Sababu ni muda mrefu sana nimestay kwenye hii game, but sikuweza kupata opportunity kubwa kama hii. So mi nashukuru sana kwanza uongozi wa Kuria Gang kwa kuweza kunipokea vyema kabisa. Kazi ambazo tumeshazifanya naamini zinaweza zikatusogeza mbele na kuweza kustay kwenye mainstream, sababu bado mziki wetu unahitaji kusogea. Kwa hiyo mi nashukuru sana uongozi wa Kuria Gang chini ya King Davi Banani. Sina mengi sana ya kuongea.
Sawa, mimi ni mshukuru Mbongo na pia ni washukuru waandishi wa habari, lakini Mbongo nafikiri kazi yake tayari ana kazi moja ambayo ameifanya inaitwa How, lakini pia atakuja pia na kazi nyingine tarehe 31 mwezi huu hapa, atakuja kuiachia kazi ambayo amefanya featuring na wasanii wengine pia wakubwa sana. Kwa hiyo tunaomba support director ambao sisi wana direct kazi yetu ni kubwa sana. Kwa hiyo tutategemea kuwapa vitu vizuri zaidi. Kikubwa tuombe ushirikiano kwa waandishi wa habari na pia wananchi wote ambao wanatufuatilia na ambao pia wanatutazama. Hata viongozi pia, manake viongozi kama wana project yoyote tunaomba tu waweze kutupa ushirikiano. Tunaweza tukaandaa project yao ikawa vizuri na tukawafanyia kazi vizuri zaidi. Manake ukienda kuangalia sasa hivi hakuna hafla yoyote ambayo inafanyika bila kuwa na wasanii. Kwa hiyo mkitucheki tunafanya kazi. Mimi niwashukuruni sana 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 sana. Naombeni support yenu ili tuweze kusonga mbele mbele zaidi.